Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Siku ya leo wameweza kuwatangaza waamuzi ambao moja kwa moja watakwenda kusimamia mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024, ambapo mechi hii itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Bila kusahau TFF vile vile wameweza kuwatangaza waamuzi ambao watakwenda kuchezesha mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu nao pia unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo hiyo ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo kupitia TFF wameweza kuwatangaza waamuzi ambao moja kwa moja wameweza kupewa dhamana ya kusimamia michezo hii miwili mikubwa ambayo moja kwa moja itakwenda kufanya ama itakwenda kufanikiwa kufanya uzinduzi wa ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya 2024 2025. Sasa ngoja tukawafahamu wale waamuzi ambao wameweza kupewa majukumu ya kwenda kusimamia mechi hizi mbili kubwa ambazo zinavuta hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Tukienda kuanzia kwa upande wa waamuzi ambao watakwenda kuchezesha mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga ni kama ifuatavyo. Mwamuzi ambaye atakwenda kuwa ni mtathmini wa waamuzi ni Isaro Chacha kutoka Mwanza. Mwamuzi wa akiba ni Isiaka Mwalile kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2, yani mshika kibendera namba 2 ni Hamdani Saidi kutokea Mtwara. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Glory Tesha kutokea Dar es Salaam, yani ndio mshika kibendera namba 1. Lakini mwamuzi wa katikati ambaye atakwenda kuchezesha mchezo ni Ramadhani Kayoko kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Ramadhani Kayoko ameweza kupewa jukumu la kwenda kusimamia mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union Tanga. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye atakwenda kuamua na kutafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union Tanga, akisaidiana na wasaidizi wake wawili Glory Tesha na Hamdani Saidi. Tuambie neno la comment kwa Ramadhani Kayoko kuchaguliwa kuchezesha mechi ya Simba, kwa upande wako una nchi ya kuongelea? Hebu comment katika comment. Lakini ukiachana Ramadhani Kayoko kuchaguliwa kwenda kuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union na Tanga, basi kwa upande mwingine waamuzi ambao wamechaguliwa kwenda kuchezesha mchezo wa fainali kati ya Azam dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Mtathmini wa waamuzi ni Sudi Abdi kutokea Arusha. Mwamuzi wa akiba ni Amina Kiando kutokea Morogoro. Mwamuzi msaidizi namba 2, yani mshika kibendera namba 2 ni Mohamed Mkono kutokea Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 1, mshika kibendera namba 1 ni Frank Komba kutokea jijini Dar es Salaam. Lakini mwamuzi wa kati ambaye moja kwa moja atakwenda kusimamia mchezo huu mpaka pale utakapomalizika ni Ahmed Arajiga, mwamuzi kutokea Manyara, ambapo sote tunafahamu Ahmed Arajiga ametoka kushinda tuzo ya kocha bora wa ligi kuu ya NBC, na yeye ndiye ambaye alisimamia mechi ya nusu fainali kati ya Azam dhidi ya Coastal pale visiwani Zanzibar, na Azam wakaibuka na ushindi wa magoli 5-2. Kwa hiyo ndio hivyo, Ahmed Arajiga amepewa jukumu la kusimamia mchezo wa fainali kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya waamuzi ambao moja kwa moja watakwenda kusimamia michezo hii mikubwa miwili ambayo moja kwa moja inakwenda kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024.